Shule ya sekondari ya Kibasila kutoka manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam ilishiriki mradi wa Uwezo Award 2021 kwa mara nyingine. Mradi huu huendeshwa na shirika la Great Hope Foundation ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi fursa ya kujifunza ujasiriamali ili kuwa na nyenzo za kupambana kwa ufanisi katika soko la ajira baada ya kutoka shuleni. Katika Uwezo Award 2021, shule hii ya Kibasila Sekondari ilifanikiwa kupata tuzo ya fedha, yani Silver Trophy, baada ya kuwa washindi wa 12 kati ya shule 224 zilizoshiriki mradi kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Je, wanafunzi hao walifanya mradi gani na kipi kiliwasukuma kufanya mradi huu?
Mradi wetu sisi uliitwa The Power of Youth, yani kutumia nguvu ya vijana kuleta mabadiliko mbalimbali katika jamii inayotuzunguka, ambapo tulifanya mambo mbalimbali. Swala kubwa ambalo tulifanya la kwanza, tuliweza kutoa damu. Damu hii tulioitoa ilienda kufanya mabadiliko mbalimbali kwa hasa wale watu ambao wanapata ajali kila siku. Hivyo basi tuliweza kuokoa maisha. Pia tuliweza kufanya charity, yani tulitoa msaada katika kituo cha watoto yatima, Umra Orphanage Center kilichopo Magomeni, ambapo tulitoa vitu mbalimbali vikiwemo unga, vitu vile vya nyumbani, vitu vya shule, peni, penseli pamoja na uniform. Na pia tuliweza kufanya mradi mwingine Kibasila shule ya msingi, yani tuliweza kutoa full uniform kwa wanafunzi wawili wenye uhitaji. Pia katika mazingira ya hapa shuleni kwetu sisi tulijaribu kuleta some development kwa kupanda miti mbalimbali na kuboresha bustani. Kwa mfano, hizi bustani zote unazoziona hapa shuleni kwetu, sisi UN Club pamoja na Roots and Shoots ndio tulikuwa wasimamizi wakuu, na pia tuliweza kupanda miti ipatayo 130. Kwa hiyo si kidogo. Pia shuleni kwetu hapa tulikuwa na tatizo la maji, na hivyo basi miti mingi na bustani nyingi zilikuwa zinakauka, na tuna kisima cha shule. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, tuliweza kukisafisha kile kisima cha shule na mpaka sasa kile kisima kinatumika ipasavyo. Kwa hiyo bustani zote mnazoziona hapa zinaendelea vizuri, miti inastawi, tunapata kimvuli kama hivi tulivyokaa hapa kutokana na juhudi yetu sisi. Kwa hiyo tulitumia nguvu ya vijana kuweza kuleta some development. Pia tuliweza kuleta maendeleo pia katika upande wa afya. Tulisafisha jalala ambalo lilikuwa karibu na kantini yetu. Kantini yetu sisi zamani ilikuwa upande ule, na jalala napo lilikuwa karibu na kantini yetu. Na magonjwa ya mlipuko hapa shuleni kwetu yalikuwa hayahesabiki. Kwa hiyo sisi kama vijana tulichokifanya, tuliweza kutumia nguvu yetu sisi kwenda kusafisha lile jalala na kuweza kuondoa kabisa magonjwa ya mlipuko. Hiyo ndio miradi ambayo tulifanya kwa mwaka 2021.
Sisi tuliamua kufanya mradi wa nguvu ya vijana katika jamii, kuongeza nguvu ya vijana katika jamii ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Mfano, kuna ajali sana zinatokea hapa barabarani kama vifo, watu wengine huumia, alafu kupoteza damu. Kwa hiyo tukaamua tuanzishe huu mradi kwa ajili ya kuweza kuchangia damu ili ziweze kuwasaidia watu ili nao waweze kufanya mambo yao ili waweze kubadilisha jamii. Alafu pia kwenye matatizo kwenye global climatic change, kumekuwa hali ya hewa inaenda ndivyo sivyo, alafu pia mvua zinapotea, vivuli hamna. Tukaamua tuanzishe huu mradi ili kuweza kupanda miti ili tuweze kubadilisha hiyo hali ya hewa. Alafu pia tukafikiria jinsi ya kutengeneza sabuni na kuanzisha miradi mingine ili tuweze kusaidia wanafunzi wengine. Mfano kama shule ya Kibasila Msingi, tuweza kuwasaidia wanafunzi wawili kwa kuweza kuwapatia uniform, madaftari na vitu vingine ambavyo wanahitaji ili waweze kufikia malengo yao, ili waweze kuwa watu wakubwa baadaye, ili na waweze kuwasaidia watu wengine. Alafu pia katika mradi wetu tuliweza kusafisha jalala ambalo lilikuwa karibu na kantini. Tuliweza kutatua matatizo kulingana na kusafisha hilo jalala, kama matatizo ya migonjwa ya milipuko kama kipindupindu ambao huwa hutokea. Alafu pia katika hilo jalala kulikuwa yani jalala lilikuwa karibu na kantini, watu walikuwa wanaumwa magonjwa mara kwa mara, yani kuumwa matumbo mara kwa mara. Ila baada ya kuisafisha tukafanya uchunguzi, baada ya wiki mbili huo ugonjwa ulikuwa nini umepungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tuliweza kutatua tatizo ambalo lilikuwa linasababishwa na jalala. Alafu pia tuliweza kusafisha matanki ili kuweza kuweka maji safi na salama. Kulikuwa kuna maji kwenye matanki, kulikuwa kuna maji machafu. Kwa hiyo tukaweza kusafisha matanki ili maji yaweze kuwa safi na ambayo tunatumia kumwagilia miti yetu iliyokuwa hapa.
Alafu pia tuliweza kuwatembelea watu kwenye kituo cha watoto yatima hapo Umra Magomeni kwa kuwahamasisha na kuweza kuwatia moyo ili wao waweze kufikia malengo yao, wasijihisi kwamba wako wapweke, wajihisi kwamba tuko pamoja. Na kwa kuvifanya hivyo tukaweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo yamewakumba wenzetu na kuweza kuwatia moyo ili nao waweze kufanikiwa na waweze kuwasaidia watu wengine baadaye.
Fedha tulizipata kutokana na hapa Kibasila tuna walimu wengi na miongoni mwa walimu wana talent mbalimbali. Miongoni mwa mwalimu mmoja alijitokeza na kutufundisha mradi wa utengenezaji wa sabuni. Sabuni hizo tulizitumia kuwauzia baadhi ya walimu na pia baadhi ya wanafunzi walichukua na kupeleka nje ya shule ili mradi kutupatia chochote kitu ili tuweze kukamilisha miradi yetu. Kwa hiyo mchango wa sabuni ulisaidia na kuendeleza miradi yetu ili tuweze kuifanikisha. Jambo jingine, fedha tulizipata kutokana na charity mbalimbali ambazo tulizifanya kwa wanafunzi na baadhi ya walimu. Kwa hiyo tuliwaomba wanafunzi misaada, tukawaomba na walimu mbalimbali misaada ili mradi waweze kutupatia fedha ili tukamilishe miradi yetu. Pia sisi members wa UN Club pamoja na Roots and Shoots tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kutoa chochote kitu ili mradi tukamilishe miradi yetu.
Je, walipata changamoto zozote?
Ili kuweza kutimiza huo mradi wetu tulipitia changamoto mbalimbali. Mfano, katika swala la fedha, mradi wetu unahitaji fedha, lakini vyanzo vya fedha havikuwa sawia sana katika kupata hela kwa haraka. Mfano, tulitegemea kupata hela kwa kupitia kuuza sabuni. Sawa, tuliuza, lakini ule mwamko wa wanafunzi wenzetu katika kununua sabuni haukuwa mwamko chanya, kwa sababu wengi tu walichukulia katika masiara, mpaka pale baadaye walivyoona kwamba kweli tunataka kufanya kitu, ndipo walivyoweza kujiunga nasi na kutuchangia hela ambazo ziliweza kufanyika mradi huo. Pia katika mradi wetu ulifanyika wakati wa likizo. Wakati wa likizo wanafunzi wao hawataenda tena shule, lakini mradi wetu ulitaka sisi wanafunzi tuweze kukutana wakati wa likizo, lakini wazazi wengine waliwazuia wanafunzi wao kwenda kufanya mradi. Hivyo ilikuwa ni changamoto kuwapata members wetu wote. Pia katika mradi wetu, katika siku ya mtoto wa Afrika, tulipanga kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, lakini tulipeleka barua kwenye baadhi ya chombo cha habari, lakini barua yetu haikujibiwa, hivyo tukashindwa kutoa elimu kupitia vyombo vya habari. Pia katika huo mradi wetu kulikuwa na changamoto katika utoaji wa vibali. Mfano, tulipanga kwenda katika shule jirani ya Kibasila ya shule ya msingi, lakini vibali vilichelewa. Kwa vibali na vibali hatuwezi kwenda mahali bila kibali kutoka. Kutokana na vibali kuchelewa, basi hata mradi wetu kidogo ulisuasua, maana tulipanga kwenda kutoa sare za shule kwa wanafunzi wasio na uwezo katika shule ya msingi, lakini tulichelewa kutokana na kwamba vibali vilichelewa.
Jambo gani kubwa wanaona wamejifunza katika ushiriki wao katika mradi huu?
Kupitia mradi ule tulijifunza uongozi bora ni kitu ambacho kinaweza kuleta maendeleo. Kiongozi bora ni kupitia uongozi wake wote, ni lazima ashirikiane vizuri na watu wanaoongoza katika kutatua changamoto ambazo zilitokea. Pia tulijifunza katika uongozi bora kwamba mtu au kiongozi, mtu yote ambaye anashiriki katika ule mradi kwamba lazima ajitolee kwa hali na mali. Kwa mfano sisi ile project tulifanya wakati wa likizo. Kwa hiyo kiongozi wetu alikuwa stable sana katika kutuambia bana, kutuhamasisha sisi tuje katika kushiriki ile project kwa sababu ilikuwa wakati wa likizo, watu hivi tujitoe, tutumie muda wetu wa ziada, wakati mwingine tunapigiwa simu njooni tushiriki project ya sasa. Wakati wetu tulikuwa tunakuja hapa shuleni kwa ajili ya kukamilisha kwanza ule upande wa kupanda miti na kusafisha mazingira. Watu walijitoa na pia katika uongozi lazima kiongozi mwenyewe awe systematically, lazima awe na mpangilio. Kwa mfano kiongozi wetu sasa kwa bwana, kabla ya kufikia ule muda siku fulani inapigwa simu mapema, bwana, mfano wiki ijayo Jumatatu nitawahitaji watu wote kwa ajili tuje kushiriki katika kupanda ile miti. Watu tulikuwa tunaitikia. Pia katika uongozi bora kuna kiongozi lazima uwe mkweli na muwazi. Katika mradi ule tulijifunza kupitia katibu wetu wa klabu. Yeye alikuwa anakuja pale anatuelezea mapato na matumizi na kila taarifa zote ambazo zinatokea katika ule mradi. Kwa hiyo akatuelezea tuna Pesa hizi tumekusanya wiki hapa shilingi fulani, pia tumetumia kiasi fulani. Ile iliwapelekea sisi kama members ambao tulikuwa tunashiriki itujenge kwamba kumbe kiongozi kumbe alikuwa anasema hivi, hata sisi natugia nini moyo katika kushiriki.
Nimejifunza kuwa na watu pamoja, kwa maana kwamba kushirikiana. Mkishirikiana na watu mbalimbali, madarasa tofauti tofauti, unaweza ukapata ujuzi ambao wewe haukutegemea kuwa nitaupata. Ndicho nilichojifunza kutoka katika huo mradi wetu. Na pia nimejifunza kuwa shida huwa zinatofautiana. Unaweza ukasema wewe una shida fulani, kumbe kuna mwenzako ana shida kuliko hata hiyo uliokuwa nayo wewe. Kwa hiyo nimejifunza kusaidiana katika jamii, kuwajali wenzako na pia kuwa pamoja katika kila hali.
Mimi kama mimi nimejifunza ujasiriamali kwa sababu tulifanya issue ya kutengeneza sabuni. Hiyo sabuni tulivyoipata tuliuza nje na ndani ya shule. Kwa hiyo mimi nimejifunza jinsi ya kutengeneza sabuni. Kwa hiyo inaweza kunisaidia mimi nitakapomaliza form 4, hata nikiwa bado naendelea kusoma, nikatengeneza sabuni, nikauza na nikapata fedha. Pia nimejifunza jinsi ya kutetea haki za mtoto, kwa sababu kwenye mradi wetu tulitetea kesi ya mtoto ambaye alikuwa anaonewa nyumbani kwake. Pia tulimsaidia mtoto ambaye alikuwa hajiwezi. Kwa hiyo kupitia miradi hiyo nimejua jinsi ya kuziheshimu na kuzilinda haki za mtoto. Pia katika huu mradi tumejifunza ushirikiano, jinsi ya kushirikiana, sababu mradi sijafanya mtu mmoja, wamefanya watu wengi. Kwa hiyo nimejifunza jinsi ya kushirikiana na wenzangu katika kufanya jambo.
Yaani ilitufundisha zaidi ujasiriamali. Tulikuwa hatujui hata jinsi gani ya kufanya ujasiriamali kama kutengeneza sabuni, tukawa tujui. Kupitia The Power of Youth ya Uwezo Award tuliweza kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni hivyo na kufanya ujasiriamali mwingine mbalimbali. Pia kupitia hii The Power of Youth ilitusaidia sisi kujua ni namna gani ya kupanda miti. Wengine kama mimi nilikuwa hata hatujui jinsi gani ya kupanda miti. Kwa kupitia hii Uwezo tuliweza kuweza jinsi ya kupanda miti.
Tulikutana na mwalimu msimamizi wa klabu ya wanafunzi iliyofanya mradi huu na alikuwa na haya ya kusema kuhusu ushiriki wa wanafunzi katika mradi huu.
Kwa kweli wamefanya vitu vizuri sana, na huu mradi kwa namna moja naweza niupongeze, sababu ni project ambayo inawafanya wanafunzi moja, kwanza wanakuwa motivated katika kufanya vitu mbalimbali katika mazingira ya shule, nje ya shule. Pia wanajitoa, yani wanajitoa kwa jamii na kwa mazingira ya shule na kwa wanafunzi wengine pia. Lakini pia kuwajali watu wengine, na sio hilo tu, umewasaidia wanafunzi katika kufanya ubunifu.
Na huu ndio mradi ambao uliwapa wanafunzi wa Kibasila Sekondari ushindi katika Uwezo Award 2021.
Chukua hatua,
Onyesha uwezo.
Chukua hatua,
Onyesha uwezo.